Anakoroga kisima cha hiki kimadhabahu. Nasikia Mungu anasema anaenda kukoroga hiki kisima tena. Anarudisha upendo wa haya madhabahu. Bwana anarudisha upendo wa haya madhabahu. Umoja wa haya madhabahu Bwana anairudisha. Redai. Ta, reta. Sikia taranai. Rekedes.
Lord,
Taranai.
this is a
Sikia taranai.
waiting and waiting for.
Sikia taride.
Lord, we worship you.
Ta sata. Hiki ni kisima ambacho Bwana anasema amekitagua katika mji wa Kayole. Lakini nataka kuachia kazi wanaohudumu katika haya madhabahu. Nahitaji muombe sana. Nitasema waziwazi bila uoga vile ambavyo nasikia Roho ananiambia. Roho anauliza, mbona mmelala katika madhabahu? Why?
Lord, I'm amazed.
Nifafanue hiyo neno, mbona mmelala?
So,
Naona wengi
oh,
lakini hawayuko kwa maombi.
ah,
Roho wa Bwana analia kwa sababu ya madhabahu. Wachungaji wanahudumu kwa ya madhabahu, Bwana analia. Ninaona wengi wako kwa njia ya neno sawa, lakini kwa maombi Bwana anasema hamupo. Kwa maombi Bwana anasema hamupo.
yeah,
Kwa maombi hampo. Kwa maombi hampo.
ah,
Hiki kisima Bwana anasema ni kisima ambacho natamani kutumika akiwa, lakini mnamtumikia kwa njia moja tu.
Yesu, asante kwa rehema
Anataka mtumikie kwa njia zote mbili, kwa neno na maombi. So wale ambao mnaotumika katika maeneo haya, mimi natoa unabii na ninaenda, lakini nawaomba tu usiruhusu haya madhabahu ya Bwana yakaukiwe.
zako.
Maana maombi yanafanya Bwana ananena. Mungu atanena tu pasipo maombi. Naomba muanze kuamsha maombi katika hiki kisima. Redai sekinta ukarinai master ukarinai sekei tarinai ritam seketai ridai rede sakanta ridai rabi sakia tarinai wamerinai dadi sikia tan Jehova sekita ridai sekia ridai sakai.
Yes, shangazwa na
Bwana wachilia koroga kisima chao cha maombi.
zako. Yes, asante kwa rehema, nashangazwa na rehema zako.
Asante kwa Yes. Oh,
Yesu we, asante kwa rehema, nashangazwa na rehema zako. Yesu we, asante kwa rehema.
thank you. Nikiendelea kutoa unabii nitatoa mpaka kesho, lakini naombea watu wa hili kanisa, Mungu akoroge visima zenu za maombi. Mungu akoroge visima zenu, maana naona sana mking'aa katika neno, naona mmeng'aa sana katika neno, lakini Mungu anasema katika maombi mmelala, mmelala. Amka, wakisha ule moto tena. Msiruhusu moto uzimwe. Praise the Lord. Msiruhusu moto uzimwe.
Na watu ambao wanatamani kusign contract, naomba uingie katika magoti. Mungu atakuonyesha wenye utasign na wao contract. Naona, nawaona. Sitaki kuhudumia mmoja kwa mwingine, but nawaona kwa sababu ya masaa na kwa sababu tunaenda katika uwanja. Nataka tuombe ili tumalize haya. Lakini kitu ambacho nitakuachia ukiwa kwako kwa nyumba, wewe omba, mwambie Bwana, naingia kilindini kukutafuta, nionyeshe mahali ninafaa kukaa. Kama ni kikazi, nionyeshe mahali nafanya. Kama wewe ni mtu ambao una sign contract, mwambie Bwana akupatie contract kwa viwango vikuu. Naona watu wakisign hapo tu, usiangalie mahali huko, aminia Mungu na vitu vikubwa. Wacha mtumishi, wacha niseme hivi, watu wengi tumekuwa katika ile hali ya kuomba Mungu nisaidie na 50,000. Mungu anaacha na 50,000. Mungu hataki uombe 50,000. Hiyo ni kumsumbua Mungu. Ingia mahali pale kilindini, omba mabilions. Shangaza Mungu. Biblia inasema kwamba niiteni nami nitawaitikia, nitawaonyesha vitu vikubwa msiovijua. Si 50,000, si 10,000, si kulipa rent ya 2,000 ama ya 6,000. Itishe Mungu ploti yako. Mimi sijakwambia ndio ushike ploti ya mwenyewe uanze kuambia hii ni yako. Ingia kwa magoti, Mungu akupatie yako. Praise the Lord. Ukimwaminia Mungu. Wacha tuamini na tuombe. Baba, katika jina kuu la Yesu Kristo, ninakushukuru na hata ninakuinua. Asante kwa sababu ya ibada ya siku ya leo. Asante kwa kila neno ambalo Bwana umenena. Asante kwa Roho wako Mtakatifu Dadi. Baba, naomba visima vilivyo ndani yetu vikakorogwe, visima vya maombi, visima vya neno, visima vya kuhubiri injili yako ya roho ya ukweli. Asante Dadi, maana utavikoroga. Baba, ninakushukuru kwa nguvu zako na uwepo wako. Asante Dadi kwa wale ambao Mfalme watalichukua ili neno Bwana na kuingia kilindini kwanza kukutafuta. Maana atakapokesha usiku na mchana kuomba Dadi, naomba Bwana upatane na wao kilindini na ujibu maombi yao. Watakapojinyima kuingia kilindini Bwana, naomba Bwana uingie na wao mahali pale, ukaweze kuchukua haja za mioyo yao, nawe Bwana ukawapatie mizigo yako. Asante Dadi, maana utatenda. Jina lako liinuliwe na liabudiwe, na ni katika jina kuu la Yesu Kristo naomba na hata kuamini. Amen. Piga Yesu makofi.